Furore, and we hope that that can be done very well.
Now, former Chief Justice and presidential candidate David Maraga has embarked on a historic tour of northern Kenya, taking his campaign directly to the region's grassroots communities. Speaking while touring Wajir County, where he officially opened new party offices, Maraga emphasized that his campaign is focused on reaching and engaging communities that have long felt overlooked. He called for unity, equal opportunity, and inclusive development, underscoring his commitment to ensuring that no region or citizen is left behind.
Tumeona upande huu wa Northern Kenya. This is an area with great, great potential. All that requires to be done is a few projects to be put in place, maji ipatikane na mimi wananchi wasaidiwe kwa mifugo yao. Hiyo ndio mipango ambao nitahakikisha ya kwamba yametekelezwa, na katiba yetu inatupatia hiyo nguvu. Article 4, 204 inapatia serikali kuu mamlaka ya kutumia ile tunaita equalization fund kufungua mahali ambayo yamekuwa marginalized. Northern Kenya imekuwa marginalized tangu wakati wa ukoloni na hata after independence hakuna ile development ya maana imefanywa hapa. Nataka kuhakikishia ya kwamba tutaangalia hayo ili na nyinyi muwe mujisikie kama ni Wakenya kama wengine, sio watu ambao wamebaguliwa.
That note, we take our first breather here on News Desk. We'll be back with more, including preparations for the holy month of Ramadan. Do stay with us.